Na mambo vipi mtazamaji wa Screenshot ya Kajenjere TV? Hiki ni kipindi ambacho kinakupa wewe burudani na kinakupa vitu mbalimbali ambavyo vimeweza kutrend ama vimeweza kuongelewa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Kwenye hii wiki na mwishoni mwa wiki iliyopita tumekuwa na story inayomhusisha mwanadada Diva. Ameandika kwenye mitandao yake ya kijamii kwamba ameachana ama amevunja mkataba wake ambao alikuwa nao na media ya Wasafi. Sasa kumekuwa na stories mbalimbali, kumekuwa na vuta ni kuvute, watu wengi wamekuwa na maoni tofauti tofauti kulingana na hichi ambacho kinaendelea. Wengine wamekuwa wakimuongelea Diva wakisema amekosea na wengine wamesema yuko sahihi kulingana na kile ambacho kimetokea. Leo siko peke yangu, niko hapa na Mr. Pimbi, atatupa fakti zake na yeye atatuelezea, je, yeye anaionaje hii hali? Je, ni sawa ama si sawa? Atupe maoni yake yeye kama mzee wa fact. Mr. Pimbi, mambo vipi?
Oh yeah. Cool kabisa.
Natumai hichi ambacho kinaendelea cha dada yetu Diva unakijua.
Kabisa.
Kulingana na hii situation, kwa sababu mpaka Diva anaamua kuacha kazi Wasafi ni kutokana na ile interview ambayo aliifanya mara ya mwisho na Bushoke. Kwa hiyo kukatokea sintofahamu, mwisho wa siku kipindi kikakatishwa na siku ambazo zimefuata tukaona kumekuwa na mambo mbalimbali. Diva ametoa malalamiko kwenye media ambayo alikuwepo. Wewe unaizungumziaje hii hali?
Kwangu mimi na nikiangalia situation yote kuanzia mwanzo mpaka ilikofikia, kwanza Diva ana makosa makubwa sana kwangu mimi, kwa mtazamo wangu. Simlazimishi kila mtu aamini kile ninachokiamini, na sababu zangu za kusema kwamba Diva ana makosa. Kila ni kipindi cha Lavidavi ambacho anakiongoza yeye mwenyewe Diva, alikuwa yuko na Bushoke, akamuuliza maswali akajibiwa, lakini kuna baadhi ya maswali ambayo Bushoke hakuwa na utayari wa kuyajibu. Mojawapo ni swala la kwamba una wake wangapi au una watoto wangapi. Na ukiangalia Bushoke alikuwa yuko sahihi. Unajua sisi wanaume tuna mambo mengi sana. Sometimes unaweza ukampangia mwanamke ukamwambia uko peke yako, eh? Alafu wakati huo huo umempangia mwanamke mwingine ukamwambia na yeye yuko peke yake. Sasa unavyokuja kujicommit kwenye media, manake unaenda kupigisha shoti. That's number one. Number two ni kwamba sometimes sio kila mtu anapenda kuexpose maisha ya familia yake, na sio kila mtu anapenda kuexpose maisha ya ndoa yake au mahusiano yake. Watu wengine hawapendi kuweka mambo yao public, especially mimi nimemfuatilia sana Bushoke kwa muda mrefu sana, since day one. Sio mtu ambaye unamuona anapenda sana kuweka vitu vyake public, sio mtu wa namna hiyo. Ingekuwa ni mtu kama Harmonize au mtu kama Diamond Platnumz na hao wengine, ungeweza kushtuka kidogo, sababu ndo maisha yao. Kwa hiyo I think Diva the Boss alipaswa kumwelewa Bushoke. Alichozidi kukosea Diva ni kuendelea kulazimisha kwamba mashabiki zako wanataka kujua. Bushoke akamjibu kitu kizuri sana, akamwambia hawa ni mashabiki zangu ambao wanashabikia muziki wangu, hawapaswi kujua mambo ya familia yangu, personal life yangu hawapaswi kuijua. Lakini Diva akaendelea kulazimisha. Bushoke akastiki kwenye msimamo wake. Sasa kilichotokea ni kwamba Diva akapanic, akammutia sauti, akafunga kipindi. Kwanza hapa tu hata media yake ameikosea. Amemkosea mpaka producer wake wa kipindi, amemkosea mpaka Diamond Platnumz ambaye ndio bosi wake, kwa sababu unakatishaje content ambayo sisi tumeitaka kwa wewe tu mwandishi wa habari kulazimisha kutaka kujibiwa baadhi ya maswali ambayo mtu hayuko tayari kuyajibu. Si unanielewa? Kwa nini usizungumzie mziki wake? Ama kama ni mahusiano, kwa nini usizungumzie labda ukamuuliza experience ya mahusiano? Na ni kwa sababu mahusiano yana peji nyingi sana, yana vitu tofauti tofauti vya kuzungumzia. Sio lazima uzungumzie maisha na familia yake ya Bushoke. Kwa hiyo nadhani Diva alikosea pia na hapo. Umeelewa? Na baada ya pale, kwanza mimi nili expect, kuna kauli nimezisikia watu wanazungumza kwamba Wasafi wanamuonea, sijui wamekuwa wakimshambulia sana Diva, wamekuwa wakimuonea Diva. No, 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 no. Kitendo cha Diva kuikatisha ile interview, we ni mwandishi wa habari, huna sosi, uko na sosi wako, huwezi kumlazimisha sosi wako aongee kile kitu ambacho wewe tu unakitaka, haiwezekani. Naye sometimes anaficha kuongea vitu kwa sababu ya usalama wake. Lakini pia je, umemfanyia research sosi wako kabla ya kuanza kumhoji kwamba huyu ni vitu gani anapenda na vitu gani hapendi, ili ukifika kwenye interview ujue namna hata ya kumescape. Yote umeshindwa, basi hata pale kwenye interview umeshindwa kumhamisha katika mada tofauti tofauti na mkachambua mahusiano na ndoa ambayo yatakuwa hayamuhusu yeye mwenyewe. Amini Bushoke, mkazungumzia mahusiano hayo hayo, lakini nje yake. Hilo nalo pia Diva ameshindwa. Bad thing is, baada ya kukatisha kile kipindi, Diva hakuchukua hata fursa ya kuomba radhi, kwa sababu ni makosa. Wewe ni mwandishi wa habari eh? Ni presenter labda, let's say, wewe kazi yako ni kumhoji, no matter what, hakikisha unapata content kwa msanii, sio? Umeelewa? Tunaona sisi interview nyingi sana msanii anaenda kuhojiwa na wasanii ni wasumbufu, na huo usumbufu huwezi kuukwepa kwa sababu wasanii wengi wetu tumetoka mtaani. Kwa hiyo hatujui zile protocol na nini, tunajibu tunavyojisikia. So unatakiwa kwenda na msanii vile ambavyo alivyokuja yeye, nenda na vile ambavyo kwenye toni yake, usitoke nje ya toni yake. So Diva alipaswa kuomba radhi, lakini kuomba radhi kwa kukatisha kipindi, kwa sababu ni kosa. Umeajiliwa kwa ajili ya kufanya kipindi, wewe umekatisha kipindi kabla ya wakati. Kwa kwanza alipaswa kuomba radhi, hakuomba radhi. Leo anakuja kulalamika kwamba anamuonea Wasafi, wanamuonea, wanamsema. Huu Diva amesahau moja ya watu ambao amewasema sana watu tena kuhusu Diamond pamoja na Wasafi ni yeye mwenye Diva wa kwanza. So na yeye kibao kikimgeukia atulie kama alivyo.
Hapo hapo unaposema kwamba Diva amelalamika kwamba wanamuonea na vitu kama hivyo. Diva kulingana na situation iliyotokea, kinachomuumiza ambacho amekuwa akikiexpress kwenye mitandao ya kijamii ni kwa nini media ambayo alikuwa anaifanyia kazi ni kama iko upande wa Bushoke na inakuwa kama inamkandamiza yeye.
Hizo ni hisia zake, kwa sababu na hizi hisia zake zinakuja kutokana na namna ambavyo baada ya kufeli kwenye kipindi cha Diva wakamwalika kwenye kipindi kingine. Kwa hiyo yeye Diva alichokuwa anakitaka, hakutaka tena Bushoke apate airtime kwenye vipindi vingine pale Wasafi TV, which is hiyo ni roho mbaya. Kutofautiana kwako wewe na Bushoke haitafsiri kwamba basi Bushoke asipate tena interview pale Wasafi.
Lakini Diva yeye sio kwamba hataki Bushoke apate nafasi ya kwenda kufanya interviews. Yeye angefanya interviews lakini wasiliongelee lile swala lake yeye na Diva.
Kwa nini wasiliongelee? Lazima waliongelee kwa sababu hiyo ni content pia, na wale Wasafi wako pale kwa ajili ya content. Content yoyote inayotokea mbele yao wao lazima waizungumzie. Ukishaanza kubagua kwamba hii kwa sababu iko hivi hatuwezi kuiongelea, basi inakuwa ni mbona Wasafi naona hata baadhi ya mapresenter ambao wako pale pale Wasafi kuna content wanawaongelea, umeelewa? Baba Levo wakati amevurugana na Mwijaku na wake zao, Baba Levo si mtangazaji wa Wasafi, lakini waliifanya kuwa content issue ya Baba Levo, which is ukiangalia manake Wasafi hakutakiwa kuiweka ile content ya Baba Levo na mke wake, kwa sababu ile content ilikuwa inadhalilisha wale wanawake, ilikuwa inamdhalilisha Baba Levo ambaye ni presenter pale, sio? Unaelewa? Kwa sababu ilikuwa inazungumzia mambo ya cheating na nini, mke wako sio anajiuza, sio anafanya hivi, lakini Wasafi waliichukua ile content na wakaifanya. Mbona hatukuona Baba Levo akilalamika? Hakulalamika kwa sababu alijua hii ni media, kazi yake kwamba content yoyote inayotokea iwe inanihusu mimi, iwe inahusu nje ya media, ni lazima media ichukue hiyo content. Diva alitaka umwinyi, which is sio sawa.
Kulingana na maelezo yako, kulingana na hii situation jinsi ambavyo wewe umeiona, unamshauri kitu gani Diva?
Nadhani sasa yuko katika zama zake za mwisho. Zama zake za mwisho maana yake ni kwamba Diva ameanza kupitwa na wakati. Ukishaanza kupitwa na wakati, maanake huwezi kwenda na kasi ya wakati huo. Yeye Diva kibiashara, hii ilikuwa ni content nzuri sana kwake, angeweza kuibadilisha na huenda angeona followers wanaongezeka, likes zinaongezeka, views zinaongezeka. Unajua siku hizi Vitu kama hivi usivichukulie personal sana, wewe vibadilishe viwe biashara. Mi napenda sana kumsikiliza manager wa Diamond Platnumz, Sallam SK. Salamu anakwambia aje? Anakwambia kitu chochote ambacho sisi ni kibaya ukikianzisha, sisi tunakichukua kile kile kibaya tunakibadilisha kinakuwa biashara. Akisema hivyo anamaanisha nini? Wale wakina Harmonize, wakina Mwijaku na wengine ambao wanamshambulia Diamond Platnumz kwa maneno na kuzusha vitu mbalimbali, wao zile maneno na zile content wanazozianzisha wanazigeuza zinakuwa biashara kwa Diamond, which is good. So kwangu mimi naona Diva hii content ilivyokuwa ikachukuliwa ikaenda pale pale media kwenye kipindi kingine wakaiibua na wakamsema, naye atakiwa ianzishe upya ili imzungushie biashara, kwa sababu end of the day tungesikia na anakuwa anapata endorsement, anafanya hivi kwa sababu ya story kama hizi, na tunaona kuna watu wengi sana ambao wananufaika na story kama hizi. Mwangalie Mwijaku wakati stori zake zinaenea za yeye na wale wadada wa chuo, ulimwona alikaa kimya? No, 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 alifanya kwa content na maisha yakaendelea. Na vitu kama hivi ukipanic ndo kwanza unakosea. Kumbe angeenda navyo sawa, hata ingeonekana hajakereka wala hajakwazwa. So that's it.
Na hayo yalikuwa ni maoni ya mzee wa Fact Mr. Pimbi akielezea situation ambayo imetokea baina ya Diva na Bushoke. Sasa wewe mtazamaji wangu una maoni gani kulingana na hii hali ambayo inaendelea? Usisahau kudondosha komenti yako ili tujue, je, kati ya Diva na Bushoke ni nani mwenye makosa kulingana na hii situation. Until next time, usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili na wengine waweze kupata content hizi.